Fiki mbali hapa ni wapi? Hapa ni Kariakoo, moja kati ya sehemu ambazo zina pirika pirika nyingi sana, vitu vingi, mishe nyingi zinafanyika kutokea kipande hiki hapa. Mitaa imenituma na mimi nimefika mpaka mtaani, na leo niko Kariakoo kwa sababu nataka kukuletea vile vitu vyote ambavyo vinapatikana mtaani, lakini pia na kusogezea msanii ambaye wewe unakuwa unamkubali, alafu unakuwa una maswali mengi kuhusu yeye ila upate nafasi ya kumuuliza, ila leo takuwa naye. Lakini kwa kwanza tunaanzaga na tatu kali za kitaa ambapo tunaenda kuzitazama right now, alafu baadaye nitakuwa na star wa kitaa, utamjua ni nani au vipi bana, lakini mwishoni kabisa pale tunamaliza na kitaa kinasemaje. Mimi naitwa Jackiecharlz, hii ni OnTheStreet ya TVE kila Jumatatu na Alhamis saa 12 jioni. Bango linakuwa linajieleza kwa uzuri kabisa, na leo niko Kariakoo kama ambavyo nimekwambia, tutapita pita mtaani, tutapiga story, lakini pia vile vile takuonyesha mitaa ya Kariakoo. Endelea kucheck TVE, twenzetu tukazicheki tatu kali za kitaa. Nimevalishwa na Tukomai Bay, you already know, hii ni OnTheStreet.
Star wa kitaa.
Kama ambavyo nimekuambia leo OnTheStreet tuko zetu Kariakoo, tunapita pita mtaani. Lengo ni kukusogezea wewe star ambao unakuwa unamkubali na kupiga naye story. Tuna maswali mengi sana. Nilikwambia kwamba leo nitakuwa na mmoja kati ya dancers wakali kutokea Bongo. Ukiwa unataja dancers wako usiache kutaja jina la Angel Nyigu. Niko naye Kariakoo hapa, tutapita pita kwa ajili ya kupiga naye story, alafu tuone ana vitu gani vya kutujuza, anatuambia nini leo Angel. Lakini pia wewe ambaye unatazama unaweza ukawa na swali, na yule ambaye tutamkuta mtaani akawa na swali pia. Angel, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Ila unajua Ulaya ni Ulaya tu. Ukiwa unaendaenda sana ngozi yako na sisi ambao tuko hapa lazima zinakuwa tofauti. Mimi nataka kujua kwanza utofauti wa kuwa solo dancer na kuwa dancer ambaye uko chini ya mtu fulani ama kikundi fulani, utofauti wake ukoje?
I mean, mimi sijawahi kubanwa na msanii yoyote kufanya kazi zangu. Sijawahi kubanwa. So to be honest, utofauti sio mkubwa sana, lakini right now naona opportunities zimekuwa nyingi sana. Pengine kwa sababu ya vitu fulani ambavyo opportunity pia nimekuwa nazipata opportunity kutoka sehemu nyingine mbalimbali nyingi zaidi.
Zamani tulikuwa tunaona kwamba Angel bwana ukimhitaji inakuwa ngumu kutokea kwenye video yako ama kufanya challenge yako kwa sababu ulikuwa sehemu fulani. Sasa hivi vipi? Sasa hivi tunakuona unafanya challenge za wasanii wengine, unatokea kwenye videos na vitu kama hivyo. Ulikuwa unabanwa kule ulikokuwepo.
Hapana, nilikuwa sibanwi nilipokuwepo, lakini watu walikuwa hawana awareness kwamba Angel anaweza kufanya kazi na watu wengine. Unajua hii matabaka kwenye industry yetu ya Tanzania inafanya mtu fulani ashindwe kumapproach mtu fulani. Lakini shortly mimi sijawahi kukatazwa kufanya kazi na mtu yoyote. So watu mimi walikuwa hawani approach nifanye kazi, lakini baada ya kuona nimejaribu kufanya kazi na mtu mwingine ambaye ni mkubwa, wakaona okay, kumbe anafanya basi, na wengine wamezidi kuendelea kuni approach. Yes.
Na bro hapa anakuangalia angalia ukute ana kitu. Shwari.
Sawa vipi?
Simba moja. Licha ya kufungwa, kukosa makombe, wewe upo tu.
Kama unyama upo moyoni yani.
Umemuona?
Mtoto mkali sana.
Unamjua?
Eh?
Unamjua? Sura yake kama sio ngeni ile.
Bado sijamuelewa.
Bado hujamjua bado. Ila umemwona mkali.
Ni mkali sana.
Unamwambiaje basi chochote tumwambie.
Ameolewa?
Anauliza umeolewa Angel?
Sijaolewa bado.
Ana mchumba?
Sina uhakika.
Una uhakika?
Tupa nyavu sasa.
Mbona nipe nafasi. Mbona nipe nafasi.
Sogea sasa karibu, mbona kama unamuogopa? Sogea hapa. Sogea hapa
Mbona nipe nafasi mtoto wa Kariakoo hapa.
Sawa, nitalishughulikia.
Chukua namba vipi, mbona unaniangusha? Au hata Instagram yake mwambie.
Instagram gani natumia aina gani?
Hapo sasa ndo unakuwa unachelewa chelewa mpaka nikwambie ndugu yangu.
Si unajua akili yangu yote ipo kwa mwangalia yeye, vitu vingine kwa fresh basi.
Ndo watu wa Simba ndo mlivyo. Akili yako yote inamwangalia yeye. Umemuona sasa? Tuma DM sasa hapo. Ili tukimaliza hapa anajibu au vipi?
Mcheki au sio?
Okay. Angel, sasa hivi tunakuona uko na kikundi cha watu ama vijana wenzio ambao unafanya nao kazi. Simama kwa huku. Hii ndio Kariakoo yetu bwana. Una vijana wenzio ambao unafanya nao kazi. Kile ni kikundi ambacho tayari mmekisajili, ambacho uko nacho, wewe ndo owner wa ile crew ama iye iko vipi?
Okay, so mimi nimeanzisha community ambayo inaitwa Tanzania Dance Community. Kwa sasa tunafanya kazi kama agency, yani nafanya kazi kutafutia dancers kazi. Nikipata kazi natafuta dancers, wao wanapata kazi. So kikundi nilicho nacho ni watu ambao mimi nimewatrain kuwa walimu wa dancing. So right now sio kama ni kikundi ambacho ndo tutakuwa tunaenda kama kikundi cha dancing, lakini we are going as dance teacher.
So vijana ambao nazunguka nao mara nyingi wao ni walimu ambao nimewafundisha mpaka wamekuwa walimu. Nikiwa naondoka mimi sipo nchini, wao wenyewe wanaendelea kufanya dance classes. Lakini tuna Tanzania Dance kama agents, kwa hiyo tunatafuta kazi kwa ajili ya dancers pamoja na vitu vingine. Yeah.
Sawa. Tumekuwa tukiona dancers wengi sasa hivi wanahamia kwenye kuimba. Yaani mmeona kabisa kwamba kudance tu peke yake hapana. Ngoja pia tuingie kwenye kuimba. Angel vipi? Shangaa kumbe kuna kasauti huko unako umekaeka.
Hapana, mimi uweze amini mimi nilianza kujaribu kuimbaimba kabla nianze kucheza. Lakini nikaona mbona na shine zaidi nikifanya dancing. Nikasema okay, let me stick kwenye kitu ambacho nakipenda zaidi na watu wanapenda nikifanya, na nikifanya yani sipati shida. Lakini kwenye music mimi sijui kuandika, sio kwamba ndo mkali kuliko wengine, lakini kwenye dancing nilikuwa na shine like ukija shuleni unaambiwa dancer Angel Nyigu. Yeah. So okay, let me stick here kwanza.
Watu wakiwa wanakulinganisha wewe na dancers wengine, uwaga unajiambia nini? Kwa sababu kumlinganisha mtu na mtu, unajua inakuwa watu wameona kitu fulani kwako. Watu wakiwa wanakulinganisha, tuna madancers wengi ndio wa kike, lakini Angel ni moja kati ya dancers wa kike ambaye ana shine sana, wakiwepo wanaume na yeye yupo. Kulinganishwa hivi hii ikoje?
To me kulinganishwa naichukulia kawaida kwa sababu hiyo ndio industry yetu, lazima watakufanya competition which is not good, kwa sababu sisi kama sisi hatutaki kwanza kulinganishana, yani sijui nani mkubwa nani mdogo nani anafanya vizuri nani, it's not good, lakini ndio industry ilivyo, huwezi ukakataa kulinganishwa na watu. So for me nachukuliaga sometimes nakuja as a challenge to me, kwa sababu vizazi vipya vinakuja, mimi nafanya nini ili mradi kuendelea kuji-upgrade. So siichukulii in a negative way, but naichukulia in a positive way. Watu wengine wanapokuja wanapata fursa, basi na mimi mwenyewe napata fursa ya kufikiria vitu vingine niweze kuwa mkali zaidi. Yeah.
Okay. Msanii gani? Amini wewe umeshafanya kazi na wasanii wengi, lakini kwa sasa hivi ndio tumeona wasanii wengi zaidi umeendelea kufanya nao kazi. Ni msanii gani ambaye wakati huko nyuma ulikuwa unasema da, natamani siku nifanye dance challenge yake ama nitoe style kwenye ngoma ambayo atakuja kuitoa ama ngoma ambazo anazifanya?
Of course MARIOO alikuwa ni mtu ambaye nilikuwa natamani pia kufanya naye kazi na mara ya kwanza alionipa kazi pia kazi yetu imekuwa nzuri. So natamani kufanya kazi na msanii yoyote yule, awe mkubwa awe mdogo, yoyote yule. Mimi I'm okay, I'm open as long as nyimbo ni nzuri na mimi naona itanisogeza sehemu fulani, mimi I'm open kufanya na mtu yoyote.
Hivi hizi dance challenge ambazo mnakuwa mnaziandaa au dancing ambazo mnakuwa mnaziandaa kwa ajili ya nyimbo, mnalipwa na malipo yake ni mazuri?
Of course, tunalipwa kwa sababu ni promotion. Mimi na promote, tunasaidiana anyway. Na promote muziki wako na mimi naendelea kupata pato kupitia wewe. So of course lazima mtu anilipe, lakini sometimes inatokea labda nyimbo Chris Brown. Chris Brown ataniona mimi lini? So mimi inabidi nimtafute yeye. So ukiona nyimbo ina potential, ina trend, inafanya vizuri, mtu unaichukua unaifanya, and then unakutana na mtu labda siku akarepost akafanya nini, vitu kama hivyo.
Umekuwa ukienda sana nje huko tunaona una dance classes na vitu kama hivyo. Ni wao wenyewe wanakutafuta au wewe mwenyewe ndio unatafuta hizo opportunities kwa ajili ya kujiconnect na watu wengine?
Mimi nina kauli mbiu yangu, siwezi kukaa kusubiria fursa zinifuate. So kuna muda nazifuata fursa, kuna muda fursa zinakuja kwangu. So sometimes mimi naamua bwana nataka kwenda Europe.
Mwenyewe wewe Angel?
Of course mwenyewe.
Hamna mtu ambaye yuko nyuma hapo, yani kwamba
No. Watu ambao watakuwepo ni watu ambao watanipokea huko. Let's say una mtu ambaye atakuhost kule, kwa sababu ukienda kwenye nchi za watu lazima ualikwe na mtu. So huwaga natafuta connection huko huko, watu ambao watanisupport kwa upande ule kule. Lakini mara nyingi mimi let's say unaona mwezi wa 3 nilienda Ghana. Mimi niliplan trip ya kwenda Ghana, lakini wakati nimeenda Ghana ndio kulikuwa kuna ile show ya nini African Games closing ceremony. So nikapata opportunity ya kuperform kwa sababu tu nilikuwepo Ghana. So hiyo ndo nimeifuata fursa ilipo na nikaipata. Yeah.
ndo huyu dansa bwana. Hembu shwari.
Fresh.
Uko vizuri?
Makaa.
Mpaka jina unalijua.
Eh, Angela Nyigu.
Anaitwa nani huyo? Angela. Angel? Una swali lolote kwa?
Naweza nikamuuliza tu mbona anaonekana kiuno chepesi sana akiwa anacheza, ni siri ya mafanikio ni nini?
Kiuno che?
Pesi ika sana ni nini?
Siri ya mafanikio? Angel, kiuno chepesi.
Mazoezi tu. Si ya mafanikio, ni mazoezi tu. Ukitaka kiuno chako kiwe kilaini unakikatisha katisha kila siku mpaka kinakuwa kilaini. Yeah.
Umesikia?
Kwa kila mtu akifanya mazoezi anakuwa hivyo.
Unataka kufundisha nini?
Eh?
Unataka kufundisha?
Anakuwa anapenda kazi yake, namfuatilia sana. Yuko vizuri eh.
Kura tano hiyo.
Shukrani.
Eh bana, shukrani sana. Tuko na Angel Nyigu bwana, hii ni OnTheStreet na tunapita naye kupiga naye story. Shwari. Uko vizuri?
Kama gani unyama, umemwona sana.
Umemwona Angel? Wewe unamfuatilia fuatilia. Kitu gani unakipenda kutoka kwa Angel Nyigu?
Ni ile confidence yake ambayo ako nayo.
Mwambie kitu chochote.
Unajua ni watu wachache sana wanaweza kufanya anachofanya yeye, haswaswa kwa watu wa jinsia yake. Kwa uaminifu ama confidence ambayo wako nayo, wanakuwaga nayo wachache sana. So shout out kwake.
Unamfurahia sana.
Kingine cha kuzungumza.
Ni style gani ya Angel akicheza unaikumbuka kumbuka au unaweza ukaifanya?
Hiyo hamna, hiyo sio vitu vyangu hivyo.
Lakini unapenda anavyodance.
Anapenda the way anavyofanya tu.
Shukrani sana. Hii ni OnTheStreet bana. Tuko na Angel anapiga story na mashabiki zake na maswali yote ambayo wao wanakuwa nayo siku zote, wanakuwa wanapata nafasi ya kuyauliza. Hivi umeshawahi kufanya kazi na Chino Kid?
No, lakini tushaiongea kama tunaweza kufanya kazi. Yes.
Na mazungumzo yalifikia wapi, Karen?
Tulifikia sehemu sio mbaya, ni mimi tu labda wakati yeye akiwa, I mean, muda wake ukifika ambao wanataka tufanye kazi, tutafanya kazi. Kwa sababu yeye sasa hivi ndo msanii, mimi dancer.
Vipi
So yeah.
ikitokea akakwambia hivi labda muimbe, yaani mdance ndio, lakini kuimba kuweka sauti.
Mimi sasa hivi sitaki complicate mambo kwa sababu unajua nataka dancing bado inanidai sana vitu vingi. So wacha ni achieve kwanza huko, nikiona okay this is right, naweza nikafanya muziki for fun, but sio leo wala kesho. Bado dancing inanidai.
Jamani, majibu ya Angel haya tunakaa nayo, shangaa kesho anaachia ngoma. Shwari. Uko vizuri?
Nipo vizuri kabisa.
Umemwona Angel?
Ndo nimemuona live leo.
Ndio umemwona live.
Nimefurahi sana kumuona.
Mara zote waga unamuona wapi?
Ni waga namuona yani mara nyingi sana TikTok.
TikTok. Umemfollow?
Ndio.
Muongo, tuoneshe.
Kweli. Kweli nimemfollow.
Una swali lolote kwa Angel Nyigu?
Hamna tu yani labda tu kitu cha kufurahia kwamba azidi kuongeza juhudi yani. Si mashabiki zake tunakuwa kama tunafurahia kama hivyo yani.
Una dance wewe, mbona umekaa kama dance?
Hapana, hapana, hapana.
Angel ana darasa huyu mwenzi.
Hamna, hamna. Azidi kupambana. Hapo.
Au vipi bana? Tuongee na mwamba hapa anauzauza. Angel anasafiri safiri sana huyu, inabidi mmuuzie mabegi. Shwari.
Kama kawaida.
Mfano ndo Angel amekuja sasa. Unajua nyinyi mna bei za sisi watu wa kawaida na za wasanii. Angel hili unamuuzia shilingi ngapi?
Hii kama Angel 45.
Sababu Angel.
Sababu Angel mtu wa kawaida 30,000.
Sasa kwa nini Angel unamuongezea 10,000 hapo?
Angel Blandi, Angel Blandi, Angel Blandi.
Kwa brand na bei kidogo.
Nyingi na kwa Blandi.
Una swali lolote kwa Angel Nyigu? Unaona ni mtu ambaye unamfuatilia sana.
Ndio sana, ni mtu ninayemfuatilia sana. Angel, mambo kwanza.
Poa poa.
Sijaamini nilivyokuona leo hii. Sijaamini.
Siamini nimekutana na wewe leo.
Serious. Nimefurahi kuona sana, nimefurahi kwa
Una swali, kusema kufurahi sawa. Muulize chochote.
swali hamna, najua kweli ndo nafasi yangu.
Muulize hata kama ana boyfriend.
Ah, Angel anaye bwana. Hivyo vitu sio vya kumuuliza.
Ana, amesema ana kweli.
Ah, serious anaye. Huyu ni mtu mzima.
Ana, muulize sasa.
Serious, huyu ni mtu mzima kidogo.
Mimi nakupa nafasi, hebu fanya kama unamtongoza Angel.
Kama namtongoza, kitu cha kwanza kumuingilia Angel. Nampenda.
Mwambie sasa Angel sasa hapo ndio Angel kasimama mbele yako hapo.
Yaani nipo serious Angel, na kuomba tu.
Kwa nini mkiwa mnatongoza sauti mnapunguza?
Lazima nipunguze kwa sababu yani mwanamke huwezi ukawa unaongea naye wa vipi, ni mimi nimetoka kukubali. A a. Takiwa mshushie sauti. Wewe mtoto
Sawa, sekunde kadhaa mtongoze Angel huyo hapa.
nimtongoze. Haiwezekani bwana. Tupo hamna, naweza ila tupo
Wawili sasa si ndio nyinyi hapa, mimi nakushikia tu ili watu wasikie.
hamna bwana, serious.
Lakini unampenda.
Namkubali hadi kesho.
Naona macho yako.
Asante sana.
Haya, poa poa poa.
Bana, mitaa ya Kariakoo tuko hapa na hii ni OnTheStreet, tuko na Angel Nyigu, moja kati ya dancers wa Katana. Mtu akisema wewe ndio dancer ambaye unalipwa sana, yani unalipwa kiwango cha pesa kikubwa kuliko wengine, atakuwa yuko sahihi au atakuwa kidogo hayuko sawa
I don't know kwa sababu mimi sijui watu wanalipwaje, lakini mimi najua nalipwa vizuri.
kuliko wengine?
Sijasema kuliko wengine, lakini najua nalipwa vizuri. Kwa sababu sometimes waga napata shida na madirector. Wananiambia, ah, Angel bwana, Angel ndo dancer ambaye analipwa zaidi bwana, ukitaka.
Hatuwezi huyo.
Lakini sijui viwango vingine vya watu wengine. Kwa sababu mimi na rate card yangu, kila mtu ana rate card yake. So yeah.
Kwa hiyo msanii akihitaji kufanya kazi na wewe inabidi aandae kama shilingi ngapi ili aone kabisa kupitia OnTheStreet, alafu isije tena akaja kuanza kubagain.
Ah, sijui nitaje.
Taja tu bwana hapo.
Yaani at least milioni 3 hivi, milioni 2 somba, milioni 2.5 hivi somba.
Hiyo sasa ni kwenye kutokea kwenye music video au kufanya challenge?
Kutokea kwenye music video it depends, kwa sababu kuna mtu mwingine labda anataka Angel, wewe jigharamie kila kitu alafu ndo uje. Lakini mwingine anambia bwana mimi nitakuja na stylist wangu na nini na nini. So it depends. Nategemea, yeah. Lakini hiyo package inakuwa mara nyingi kuandaa challenge vile.
Angel, kitu gani ambacho unaweza ukamuongelea Zuchu alikuwa ni mmoja kati ya watu wako wa karibu. Ni msanii ambaye amefanya kazi nyingi na ni msanii ambaye watu wengi wanamtazama hasa wasichana na wengine pia. Una kitu gani cha kumwambia? In a good way.
So far mimi nilivyokuwa nimefanya kazi na Zuchu, Zuchu ni bosi mzuri sana, ni bosi ambaye anapenda timu yake yote ikue. So kikubwa aendelee kuwa na moyo huo wa kuendelea kupush others, kwa sababu mimi pia nimepata opportunity nyingi sana kupitia yeye, namshukuru yeye sana sana sana, kwa sababu niliweza kupata opportunity ya kwenda kufanya performance Rwanda pamoja na same stage na Kendrick Lamar. Tumeenda nchi nyingi, UK, USA, Paris na all of that kwa sababu ya yeye. So aendelee kusupport vijana wengi, naamini watafika. Yes.
Njoo bwana umwambie chochote. Ndio huyu.
Mi napenda tu anavyocheza.
Hebu msalimie basi hata mhage hapa.
Sana.
Ndio huyu hapa ndio unapata nafasi ya kuonana na mastaa.
Napenda sana anavyocheza. Nimekuona Paris lakini uko hapa.
Bwana, watu wanakutana Paris mpaka Kariakoo. Wewe uogopi? Msije mkatugongea dancer wetu jamani. So far sasa hivi Angel, mafanikio yetu yako vipi kwenye dancing? Kiasi kwamba labda ndio maana bado unaendelea kuifanya kwa sababu unaamini huko hela yako ndio iliko.
Mimi nimekuwa nafanya dancing kwa miaka 9 sasa hivi. Najitegemea kwa miaka karibuni 7, najilipia kodi, nasaidia familia na mdogo wangu ambaye namsaidia pia, na pia mafanikio, na pia kuna vijana ambao nafanya nao kazi pia wanapata fursa kupitia mimi nyingi. So mafanikio sio lazima uanze material stuff, sijui nyumba manini na nini. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu vitu vyote vinaendelea, na kama nilivyosema mafanikio mengine, Tanzania Dance ipo kwa ajili ya kutoa kazi kwa dancers wengine, kutafuta kazi kwa ajili ya dancers wengine, and I'm happy kwamba tunalifanya hilo na tunapata opportunities kubwa kubwa sana. So kwangu mimi hayo ni mafanikio na ninatamani kuendelea kufanya vitu vingi zaidi.
Mtu akitaka kujiunga na Tanzania Dance yenu hiyo crew yenu, kuna vitu gani ambavyo anatakiwa kuvizingatia?
First of all, mimi napenda mtu ambaye anataka kujiunga na nia kweli, kwanza join classes zetu. Kwa sababu huwa tunafanya classes kila Jumamosi. Pale mimi nakuwa na uwezo wa kumwangalia kama anaweza au la. So huwaga napenda ku pay time. Sometimes nikiona kipaji cha mtu namwambia okay, tuna classes, unaweza ukahudhuria siku fulani na fulani, and then mimi pale nakuwa nakufanyia, naangalia bwana huyu anaweza akafiti hapa, anafiti hapa. So kikubwa join kwenye classes zetu aje, and then pale ndo utakapojua. Usipokuja mimi siwezi kujua kwa sababu pia watu ni wengi mtandaoni, yeah. So wakaribie.
Mimi kama sijui yani hata kudance ndo nakuja sasa pale kuanza, waga inatumia muda gani?
It depends, kila mtu na uelewa wake. Kuna mtu mwingine mwezi, kuna mtu mwingine mwaka, kuna mtu mwingine miaka. It depends na wewe na utayari wako. So siwezi nikasema exactly when utajua, ni wewe na utayari wako. Kisha bwana mimi nataka kujua hichi for real, for real, utajua tu.
Bwana, niwaambie tu kwamba mimi sekondari nimesoma Jangwani O level na hii ni shule yangu bwana. Maraba, mambo? Mko poa? Umemuona Angel pale kwa mbali. Sasa baada msogee nyie vipi nyinyi? Mmefurahi?
Ndio, tumefurahi.
Ndio. Mnampenda?
Sana.
Unajua kudensi au? Mna kitu gani cha kumwambia dada yenu Angel?
Tunampenda.
Tunampenda, tunapenda anavyo dance, anajua. Mungu ambariki, aongeze kipaji chake.
Jangwani ni shule fulani ya vipaji, mimi nimesoma pale. Angel, dance class zako ni lini na lini ili na wao kama wakipata nafasi siku waje?
Dance class ni kila Jumamosi, kila Jumamosi saa 5:30 asubuhi pale Tanzanite Tower Mwenge. Yeah.
Umesikia eh?
Yeah.
Tafika?
Ndio.
Au mnataka kupiga picha naye kidogo? Njooni sasa nyie vipi, hii ndo nafasi. Hebu pigeni picha hapo. Ngoja mimi niwapige picha bwana. Niwapige. Toeni kwanza hapa hivi. Tupige picha kwanza na Angel. Nyie si mmekataa eh? Haya. Wanafunzi bwana tunapiga nao picha. Tuko na dada hapa pia eh. Dada mambo.
Poa.
Umemwona Angel? Mpenda mpaka mwambie chochote Angel kwanza.
Nampenda sana. Nakupenda.
Unataka kupiga selfie au twende kazi? Angel ndo huyo hapa. Leta sasa simu yako hii hapa. Simu yako ndo nzuri, si unaiona? Angel anakutana na mashabiki zake. Hao anamuonaona tu Instagram. Hapa tuko vizuri. So Angel, tunamalizia sasa.
Tunamalizia. Una kitu gani cha kuambia dancers wa kike kutokea nchini kwetu hapa, kwa sababu tumekuwa tukiona wanakuja lakini bado ile idadi haijafikia dancers wa kiume. Mpo lakini
To be honest, idadi ni kubwa saizi ya madancers wa kike.
sasa hivi
Tofauti na mimi kipindi naanza idadi ilikuwa ndogo sana. Mpaka ukienda kwenye video unaambia bwana usiite wale wale madensa wa zamani, waite tafuta tumewazoea.
tumewazoea
Lakini nao idadi ni kubwa, lakini the worst part ni kwamba idadi kubwa lakini madensa wengi wanataka kutrend. So wanaishia kutwerk mitandaoni, kutikisa makalio, kudai ili mradi wa trend. So hicho ndio kitu ambacho mimi nikikiangalia sana naona kinanisikitisha. Nimekutana na hii, unajua mtu huwezi wengi wanasema nataka kuwa kama Angel, nataka kuwa na followers, nataka kusafiri, nataka kufanya hivi. Lakini huwezi kufika hapa kwa siku moja, siku mbili ama mwezi ukitikisa makalio yeye. Kuna vitu, kuna changamoto, mazoezi, vitu vingi sana lazima upitie. Na mimi nipo kwenye industry kwa mwakani nakuwa mwaka wa 10, sasa hivi ni mwaka wa 9. Sikufika tu hapo kwa siku moja. So mimi ningependa wawe madensa, dancing inalipa vizuri ukiifanya kwenye misingi mizuri. Ukiwa una twerk twerk hivyo watu watakuchukulia serious. Ndio vile vile watakuona kama huyu naye anatafuta mabwana mitandaoni.
Dancers watatu wa kike ambao Angel anawakubali, yani wanafanya vizuri kama ambavyo yeye anaendelea kufanya vizuri na kuiwakilisha nchi pale ambapo inatakiwa kuwa.
Kuna wa kike
Si umeniambia wako wengi?
wanaowakilisha nchi
Ambao unawakubali, yani wanafanya vizuri, yani wanaendelea kufanya vizuri kama vile ambavyo wewe unafanya.
wapo wengi. Wa kwanza kuna dadangu Didi, I don't know kama mnamjua. Didi alikuwa anacheza na Vanessa since way back. Yeye ni mtu ambaye anafanya vizuri. Kuna Asha pia. Wapo wengi.
Mwingine new generation hamna hapo.
Wapo, lakini wengi wanaacha. Let's say Phoebe. Phoebe alikuwa anafanya vizuri, lakini sasa hivi ameacha, ame stick to music, lakini alikuwa anaenda anafanya vizuri.
Naimba.
I don't know. Ndio hao mimi naona wanafanya vizuri right now. Lakini wapo wengi, pengine labda hawana majina makubwa. Yes. Kuna dancer bana.
Okay.
Ehe.
Nikajua mdogo wako. Mambo.
Poa.
Yaani umeona, unaona vitu vyenu yani vimefanana fanana. Mimi najua sema huyu mdogo wake Angel.
Tukitoka hapo tunaenda kushoot.
Ndio hapa mnaenda kushuka.
Ndio.
Kitu gani kimekuvutia ukasema na mimi ngoja niingie kwenye dance?
Ni kitu tu kiko ndani.
Ndani ya moyo.
Ya, napenda. Pia naona
Kwa nini ukaona umtafute Angel na sio madancers wengine?
ni Mungu ametukutanisha. Ni Mungu.
Mimi ndo nilimapproach sana yeye. Like mimi ndo nilimapproach nikamwambia okay, you pull over to my class and all of that, ndo hivyo hivyo connection.
Sasa hivi mko hapa.
Yeah.
Chochote cha mwisho Angel cha kuzungumza kupitia OnTheStreet? Hii hapa ndo tunakutanisha na mashabiki zako, umekutana nao wengi, tumepiga mastori, wameuliza maswali. Una kitu gani sasa cha kuambia mashabiki wengine ambao wanatazama OnTheStreet right now?
I'm so happy kuwepo hapa. Siku zote unapokutana na mashabiki zako you feel happy. So waendelee tu kusupport, kikubwa tunahitaji support sana kutoka kwao. Hiyo ndio ombi langu kubwa. Waendelee kusupport, waje dance class, wazazi wawaruhusu watoto wao kufanya dancing. Unapomruhusu mtoto wako ukamtrain akiwa mdogo kwenye misingi sahihi, hatutaka kupitia kona kona ili mradi kufika pale anapotaka. So hicho ndio kikubwa ambacho nakiomba mimi.
Bwana, sisi tunaenda zetu kudance pale, mambo ya usinipande kichwani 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 malololo. Ngoja tukadance pale. Hii ni OnTheStreet. We're gonna be back. Baada ya kupiga story na Angel Nyigu kama star wa kitaa kutokea Kariakoo, bado nipo Kariakoo na tunaelekea kwenye kitaa kinasemaje. Hapa sisi tunataka kujua mtaa unaelewa nini kuhusiana na vitu mbalimbali au unaweza kufanya kitu gani. So leo kwenye kitaa kinasemaje, swali langu ni moja tu, tofauti kati ya neno zana na dhana. Kitaa kinaelewa? Wanajua tofauti ya maneno haya? Hebu njoo tuwasikie
Kusema kweli hapo umeniingiza mjini.
Haina utofauti, zote ni sawa.
Dhana una lazima ulimi ukaze dhana. Dhana yani ni zedi tu ya kawaida.
tofauti yake.
Dhana ni kitu ambacho nashindwa kuelezea. Dhana ni Mungu wangu nashindwa kuelezea.
Zana ni kifaa na dhana ya pili ni kuhisi.
Dhana ni kama dhamira hivi, na zana ni vifaa vinavyotumika kufundisha.
By the way, hii